Cha Chela Meno, kata ya Nyambonge, wilaya na mkoa wa Geita, amefariki dunia baada ya kukamatwa na mamba pembezoni mwa ziwa Victoria juzi.
Wakizungumza na Channel 10 iliyofika kijijini hapo na kukuta wananchi wakiwa kwenye mitumbwi wakimsaka mamba huyo, wamesema tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 10:30 jioni katika kijiji hicho. Wamesema mtoto huyo akiwa na wenzake katika mwalo wa Mchungwani, mwambao wa ziwa hilo, wakiosha vyombo, mamba alimdaka msichana huyo na kutoweka naye, na hapa wanaeleza.
Tulitoka hapa tunaenda kufua nguo. Tulipofika mwaroni, mimi nikaanza kufua nguo, nikachota maji kwenye karai nikafua nguo. Wenzangu wakavua wakaoga. Walivyoanza kuoga wakaanza kupigapiga maji kwa kutumia mikono. Muda mfupi tu nikashtukia jitu linalia pa, linapiga majini. Kuja kuangalia nawaambia, jamani tokenimo, kuna jitu ila hapo nataka kuwashika. Wakatokamo wawili, mmoja simuoni.
Ninalo sikitiko kubwa kutokana na janga hilo tupata huyu mamba kutuangamiza. Baba mmoja amechukuliwa hapa takribani ya mwezi uliopita, ameacha familia yake watoto watatu. Alikuwa kando ya ziwa na wenzie wakiandaa uvuvi, baadaye akaja akachukuliwa na mamba. Hatujakaa sawa. Juzi juzi, wiki hii ya mwaka mpya, mtoto tena amechukuliwa pale Butu kwa umri kama miaka 5, naye ameachishwa maisha.
Mwanangu amekuwa ni mtu wa sita, watu wanazidi kulika ndani ya ziwa Victoria. Hatujapata msaada wowote kuhusu serikali. Sasa tunashindwa kuelewa, sijui ni vizuri mnyama kula binadamu kuliko binadamu kuua mnyama, kwa sababu binadamu anapoua mnyama binadamu anakamatwa. Sasa mnyama anapokula binadamu, mnyama anaangaliwa tu.
Baadhi ya wananchi akiwemo mwenyekiti wa kijiji hicho Mazura Luhibachi wajitokeza kumtafuta kwa muda wa siku 3 bila mafanikio, huku wakiitupia lawama idara ya maliasili na mazingira kwa kushindwa kumuua mnyama huyo ambaye amekuwa ni kero kwao.
Matukio tunajaribu kuwakilisha kwenye sehemu husika, kwenye polisi, kituo cha polisi. Tunapofikisha kule, tunaelezwa tu kwamba tayari taarifa hizi tunazifikisha ngazi ya wilaya, lakini bado hatujaona mafanikio kwamba kinaendelea nini.
Lakini tangu siku ile mpaka leo hajakanyaga, awe polisi, wawe viongozi wa mali asili, wawe wanani, hawajakanyaga maeneo haya. Kwa hivyo tunaomba serikali itujali kama sisi ni watu wake, na tuone kabisa sisi ndio watenda kazi wa vijijini.
Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.